Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kwa kuhakikisha tunatenda yaliyo mema na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Kwa hakika Allah amehusia kwake waishi wanadamu wakimuogopa na kutekeleza maamrisho yake. Ndugu zangu, laqad akramana Allahu jalla wa ala, kwa hakika ametukirimu Allah mtukufu, wa tabarakati asmauhu wa sifatuhu, na zimetukuka sifa zake Allah kadhalika majina yake. Limadha akramana Allah? Allah ametukirimu kwa nini? Bini'matin kubra, ametukirimu kwa neema kubwa. La mathila laha fi ni'ami, neema hii haina mfano kwa hakika. Hauwezi ukaifananisha na mfano wa neema nyingine yeyote miongoni mwa neema ambazo Allah tabaraka wa taala ametuneemesha kwazo. Innaha ni'matul Islam, hakika si vingine neema kubwa hii isiyo na mfano ambayo Allah ametukirimu ni neema ya Uislamu, allati la yaadiluha ayu ni'ma, ambayo haifanani na neema yeyote ile. Ndugu zangu, yeyote mwenye kupewa akili na Allah tabaraka wa taala, waasha fi duniyahu mutmainnun nafsi, akaishi katika hii dunia hali ya kuwa nafsi yake imetulizana, qarirul aini, mwenye kupata furaha ya macho kwa kutazama vile ambavyo Allah amevihalalisha vitazame. Kwa hakika mtu huyu huwa ameneemeshwa na Allah mtukufu neema kubwa. Na haya yasema yeye Allah mtukufu ndani ya kitabu chake kitukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Zumar aya ya 22, faman sharaha Allahu sadrahu lilislami, yeyote ambaye Allah tabaraka wa taala atakifungua kifua chake kuelekea Uislamu, Allah mtukufu anasema fahuwa ala nurin min rabbi, hakika mtu huyo yuko katika nuru itokayo kwa Mola wake. Yeyote ambaye Allah tabaraka wa taala atafungua kifua chake kwa kumwelekeza katika Uislamu, bila shaka mtu huyo yuko katika nuru ya Allah tabaraka wa taala, nuru ya kweli. Allah mtukufu akasema tena katika Suratul An'am 125, faman yuridillahu an yahdiyahu, yeyote ambaye Allah anataka muongoa, anataka amjalie uongofu, Allah hufungua nini kwa mtu huyo? Allah humjalia nini mtu huyo? Allah mtukufu anasema yashrahu sadrahu lilislami, hufungua kifua chake kiwe ni chenye kuufuata Uislamu, kiwe ni chenye kuuelekea Uislamu. Ndugu zangu, alislamu dinun kulluhu khairun, Uislamu ni dini iliyojaa kheri kamilifu. Kila kitu chake Uislamu ni kheri, hakuna ndani ya Uislamu shari. Wa fadlun wa ihsanun wa birrun wa ikhaun wa tarabutun. Uislamu ndugu zangu ni dini iliyo bora inayofundisha wema, ni dini inayofundisha kutendeana mema, ni dini inayofundisha kuunganisha udugu baina ya wafuasi wake, bali ni dini inayofundisha Kujenga mafungamano yaliyo madhubuti, mafungamano ya kiimani. Ndugu zangu, Uislamu ni dini inayofundisha tarahum baina almuslimina, kuoneana huruma baina ya Waislamu, watawasun bilhaqi watawasun bisabri. Bali Uislamu ni dini inayofundisha Waislamu wenyewe kuhusiana kushikamana na haki, bali kuhusiana kushikamana na subra. Dini hii ndugu zangu ni dini ya ajabu, ni dini ambayo si mtu peke yake ameongoka, bali inamfundisha huyo aliyeongoka awe na tamaa kutengeneza mazingira ya kumuongoa mwingine aliye mwenzake. Huu ndio Uislamu ndugu zangu katika imani. Uislamu ndugu zangu ni dini ambayo asasuhu aqidatu tauhid, msingi wake mkuu, msingi wake mkubwa, msingi wake ulio madhubuti unaomtambulisha mtu mbele ya Allah tabaraka wa taala, unaomtambulisha mtu mbele ya waja wenzake, ni itikadi sahihi ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, ni itikadi salimifu ya kumtakasa Allah tabaraka wa taala na aina zote za kuabudiwa asiyekuwa yeye, na aina zote za kuombwa asiyekuwa yeye. Yeye Allah ndiye Allah mwenye mamlaka makuu ya kuombwa, ya kuabudiwa, ya kutiiwa. Bali si hivyo ndugu zangu, shaairul islami almutaba'atu rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa nembo za Uislamu ni kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kila alichokuja nacho. Ndugu zangu, alislam dinun fi ghayati alkamali waljamali waljalali. Uislamu ni dini iliyokaa, iliyobakia, iliyo katika kilele cha uzuri, cha ukamilifu, cha utukufu. Mafunzo ya Uislamu yamejaa ukamilifu. Mafunzo ya Uislamu yamejaa uzuri. Mafunzo ya Uislamu yamejaa utukufu. Ndugu zangu katika imani, Alislamu dinun shamilun li jamii masalihi albashar. Uislamu ni dini iliyoenea, iliyosheheni maslahi yote ambayo mwanadamu atakikana kuwa nayo katika maisha haya ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Hakuna jambo ambalo ni la kheri kwa mwanadamu Uislamu umelisema, umelielekeza, umelifundisha kwa huyo mwanadamu, na hakuna jambo la shari Uislamu umelitahadharisha, umelikataza kwa huyo mwanadamu. Dinun ayuha alahibba, alislam, Uislamu ndugu zangu ni dinun wudhi'a min ladun hakimin khabir, ni dini iliyowekwa toka kwa Allah tabaraka wa taala, Mola mwenye kuhukumu, mwenye habari zote za waja wake kwa yale wanayoyatenda katika hii dunia. Thabitan khalidan, ameiweka Allah tabaraka wa taala dini hii katika hii dunia iwe ni yenye kuthibiti na ni yenye kudumu ila an taquma saa. Salihan likulli zamanin wa makanin, bali iwe ni dini yenye kuleta maslahi kwa wana wa Adamu kwa kila sehemu watakayokuwa na kila zama zitakazowapitia katika maisha haya ya dunia. La yataghayyaru abadan mahma kada lahu alkaidun. Uislamu ndugu zangu ni dini ambayo mafundisho yake, maslahi yake hayabadiliki vyovyote vile itakavyokuwa. Dini hii imepigwa vita na wale wenye kuipiga vita hawana uwezo wa kubadilisha mmoja katika mafunzo ya Uislamu. Bali si hivyo ndugu zangu katika iman, Uislamu ni dini ambayo haiwezi badilika kwa vyovyote vile, hata watatokea watu wakazusha wakaongeza katika Uislamu yale ambayo hayakusemwa na Qur'ani wala sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wenyewe unabakia vile vile. Na Allah mtukufu anatuambia katika kitabu chake kitukufu Surati Tauba 32, Juu ya udhibiti wa hii dini, juu ya ulinzi wa hii dini, juu ya kuendelea kuwepo kwa hii dini na kuwa haiwezi badilika kwa namna yeyote katika kanuni na sheria zake, katika mafundisho yake. Vile itakavyopigwa vita na wenye kuipiga vita itabakia vile ilivyo, ndivyo alivyotaka Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu anatuambia yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim, maadui wa Uislamu wanatamani, wanataka izima nuru ya Allah, uzima huu Uislamu kwa midomo yao, kwa kutengeneza dini mbalimbali zilizo kinyume na Uislamu, wakazielekeza kwa wanadamu wanaoishi katika hii dunia, na kwamba katika dini hizo kuna maslahi zaidi kuliko yaliyo ndani ya Uislamu. Lakini mwenyewe Allah tabaraka wa taala anasema pamoja na kutumia vinywa vyao kuizima nuru ya Allah tabaraka wa taala, nini Allah anaahidi kwa watu wanaoifanyia vitimbi dini hii, kwa watu wanaoifanyia uadui dini hii, kwa watu wanaotamani mafunzo ya Uislamu yabadilike kutoka katika ubaya ambayo, katika uzuri ambayo leo yanayo, yaende katika ubaya yale ambayo yapo katika dini zao. Allah tabaraka wa taala anasema wa ya'ba Allah, na anakataa Allah mtukufu, anakataa maadui wa Uislamu kupata uwezo wa kuzima nuru hii ya Allah tabaraka wa taala. Wa ya'ba Allah, na anakataa Allah tabaraka wa taala illa an yutimma nura, isipokuwa aitimize neema yake, aitimize nuru yake, ila an taquma saa walau kariha alkafirun, hata kama kuwa jambo hilo litawachukiza makafiri potelea kote. Ndugu zangu katika imani, inapasa sasa kwa kila yule ambaye Allah tabaraka wa taala amemjalia neema ya Uislamu kujifundisha hii dini kwa kuhakikisha anaijua, na wala asiishi katika hii dini kwa sababu amezaliwa kutoka kwa baba na mama waliokuwa katika hii dini, akabaki katika namna ya upogo, katika hali ya upogo ya kutoujua Uislamu. La, wajibu ni kila mmoja miongoni mwetu kuhakikisha anajifundisha Uislamu, anausoma Uislamu kwa hima ya hali ya juu, kwa umuhimu ulio mkubwa, pengine umuhimu anaouelekeza kwa chochote kile katika maisha haya ya dunia. Chochote ambacho wewe unahisi ni muhimu kukijua, basi umuhimu huo, umuhimu wa kukijua hicho hauwezi fikia umuhimu wako wewe wa kujua Uislamu, wa kuutambua Uislamu. Ndugu zangu katika imani, ni kwa nini ni muhimu kwa kila mwanadamu aliyemwamini Allah tabaraka wa taala kuwa na umuhimu wa kuujua huu Uislamu? Uislamu, ndugu zangu, maadamu ni dini katika kifua cha mwana wa Adamu, Uislamu huu ndio unaangazia kwake katika maisha haya ya dunia, kuishi maisha ya kitukufu, kadhalika kesho yaumul qiyama kwenda udiriki utukufu ulio kamili mbele yake Allah tabaraka wa taala. Hivyo ni muhimu sana kwa kila Muislamu kuhakikisha anajifundisha msingi mkuu wa hii dini ambayo ni itikadi iliyojengeka katika usahihi wa kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Ni juu ya kila Muislamu, ndugu zangu, akajua namna ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala kwa kuijua tauhidullah. Na kuijua tauhidullah ni dalili iliyo wazi, bali ni sababu zilizo wazi, ni faida ya yeye kujua kilicho kinyume na tauhidi. Na kilicho kinyume na tauhidi ni nini? Kilicho kinyume na tauhidi ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wako watu wanaishi katika hii dunia wakidai wameukiri Uislamu, halafu wamebaki katika mazingira ya ujinga, hawakuusoma huu Uislamu Wala hawana jitihada ya kujifundisha Uislamu wenyewe. Akaishi mtu akiwa ni Muislamu ni kwa sababu amemkuta baba yake na mama yake ni Waislamu. Hanacho anachokijua katika huu Uislamu. Huyu ndugu zangu ndiye ambaye akihisi mkono unamuuma anachukua bangili, anavaa bangili limuondolee maumivu ya mkono. Huyu ndiye yule ambaye akifa mtu nyumbani kwake anafumua nyuzi zinazotokana na sanda anayovikwa marehemu huyo, anasokota vizuri, anavaa mkononi. Lengo ni kuepusha balaa asife mtu mwingine kwenye hii familia. Huyu ndiye yule ambaye anategemea na anatafuta ulinzi kwenye hirizi. Maisha yake yanaishi akitegemea hirizi. Sawa, hirizi hiyo ameining'iniza shingoni, kaining'iniza kiunoni, kaining'iniza mkononi, anaiweka mfukoni, anatembea nayo kwenye begi lake na vinavyofanana na hivyo. Mwingine anasema amemwamini Allah, ameukubali Uislamu, lakini maisha yake ni mpigaji wa ramli. Maisha yake yanakwenda kwa kutazamia, na muda mwingine anayetenda matendo hayo kuwatazamia watu ni mtu aliyoshughulika, anayeonekanika ni mwalimu, pengine anaitwa shekhe, ana majoho makubwa, mpiga ramli kwa watu kama yeye hakuna. Hakuna faida na vilemba alivyoviweka katika kichwa chake, maadamu anaishi akipigia watu ramli, anacholea watu nazi, kazivunje, kavunje nazi hii katika makutano ya barabara nne, njia panda na inayofanana na haya. Huyu ameusema Uislamu, ameukiri Uislamu, lakini hakika hajaivaa, hajaitambua, hajajua msingi mkuu wa huu Uislamu, ambayo ni itikadi ya kumpwekesha Allah mmoja pasina mshirikisha na chochote. Na haya ndiyo maafa ndugu zangu ambayo ulimwengu wa Waislamu leo unayaishi. Wamkuta mtu anasali sala tano, wamkuta mtu anafunga Ramadhani, wamkuta mtu anatoa zaka na sadaka, wamkuta mtu anafanya khairati mbalimbali, anafanya ibada mbalimbali, lakini mtu huyu bado hajaachana na ramli, hajaachana na hirizi, hajaachana na tarasimu, hajaacha tegemea ndimu, hajaacha tegemea mkaa, hajaacha omba kaburi na yanayofanana na haya. Sasa Allah tabaraka wa taala anatukumbusha ndani ya kitabu chake kitukufu aliposema kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Suratul Kahfi 103, 104, duniani mwanadamu anaishi akiabudu, lakini mshirikina. Yeye ni mwenye kuwapigia watu ramli. Mkifuatilia wanaopigia watu maramli, wengine ni watu wamevaa majoho, wanaonekana ni mashehe mbele za watu, muda mwingine ndio wanaswalisha watu. Huyu ndio anakupa nazi zimechorwa, nenda kavunje kwenye njia panda. Huyu ndiye anayekwambia leta kuku mwekundu mwenye baka jeupe kichwani. Huyu ndiye anakwambia leta mbuzi wa rangi hii. Allah tabaraka wa taala anasema, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala. Muhammad, waambie nikujulisheni juu ya wale watu ambao yameenda kombo matendo yao, zimeharibika ibada zao, zimekuwa hazina tija na wao ibada zao mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nikupeni habari zao, nikujulisheni juu ya watu hawa. Ni kina nani ya Rab? Kina nani hawa ambao wameishi kwenye hii dunia, wameabudu, wamefunga, wametoa sadaka, wametoa zaka, Wamefanya khairati mbalimbali, lakini wanafika mbele ya Allah tabaraka wa taala, Allah anamwambia Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qul hal nunabbiukum bil akhsarina amala, sema Muhammadi, nikupeni habari juu ya watu ambao yameenda kombo matendo yao, zimepotea ibada zao, yameharibika mazuri yao. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, hao ni wale ambao yameharibika machumo yao, zilipotea bure nguvu zao za kuabudu katika maisha ya dunia. Waliabudu usiku na mchana, wakafunga, wakasimama, wakatoa vyao, lakini baada ya kufanya hivyo walienda abudu makaburi, wakaomba makaburi, walienda tegemea tarasimu na mahirizi, hawakuishi ila kwa ramli, waliabudu vijumba vinyamkera na vinavyofanana na hivyo. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, waliyafanya hayo hali ya kuwa wao wakidhania wanapatia, wanatenda kwa uzuri yale ambayo yanaweza wasogeza karibu na Allah tabaraka wa taala kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu, hebu kila mmoja katika sisi aitazame nafsi yake, namna gani alivyoweza ijua itikadi sahihi ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, ikawa ni sababu ya kuijua kwa usahihi itikadi hiyo kumkinga na ushirikina. Tunaishi sisi na watu washirikina, yawezekana utendi ushirikina, lakini unaye jamaa mshirikina aliyetopea katika ushirikina, umefungamana naye. Kuku wanaochinjwa kwenye ushirikina, kwa kuwa majini yametaka, kwa kuwa mizimu imetaka, ndio ambao unakirimiwa unapoenda nyumbani kwake. Unakula kwa raha zote, kwa starehe zote, unakula kwa furaha zote, mwili wako unanona kwa nyama zilizotokana na chumo la haramu, chumo la ushirikina. Ndugu zangu, ni juu yetu kuhakikisha tunakagua nyoyo zetu kwa kukagua Uislamu huu ambao sisi tumeuamini. Ima sawasawa Uislamu huu tumeukuta kwa wazazi wetu au tumeuingia tukiwa na akili zetu timamu. Ndani ya huu Uislamu tumeshakubali kuachana na mila na itikadi na tamaduni zote zilizo kinyume na la ilaha illa Allah. Ndani ya huu Uislamu tumeshakubali kukaa katika kufuata nembo na alama kubwa ya kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kila mmoja ndugu zangu ana kipimo cha nafsi yake. Anayevaa hirizi hahadithi watu, anayetegemea tarasimu hahabarishi watu, anaenda piga ramli hahadithi watu, anayafanya katika namna ya kificho ya siri, yeye na aliyemuumba ndio wanaojua. Bali linsani ala nafsihi basira, mwanadamu mwenyewe ni muoni, ni mjuzi, ni mtambuzi wa nafsi yake. Kila mmoja arejee kwa Allah tabaraka wa taala, ajikague, ajitazame ufahamu wa akili yake katika kufahamu msingi mkuu wa kumwamini Allah tabaraka wa taala na kumpwekesha yeye, ni ufahamu ule ambao atakikana kuwa nao kama Muislamu, au bado anasema kuwa amemwamini Allah lakini anategemea asiyekuwa yeye. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atusamehe tulipoteleza, Lakini atupe ithibati katika kuishi dini hii na mwisho wa siku atufishe katika Uislamu. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Ndugu zangu, hotuba yetu inatukumbusha juu ya uzuri wa dini yetu ya Uislamu, ya kwamba Uislamu ni neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala amemneemesha Muislamu. Uislamu ni neema kwa Muislamu isiyo na mfano. Uislamu, ndugu zangu, ni dini ambayo imesheheni mazuri yote na imeyasema, imeyafundisha kwa mfuasi wake. Hakuna lililo jema Uislamu ukamuacha tu mfuasi wake apotee, bali imemwambia jema ni hili na baya ni hili. Lakini tunaona ndani ya Uislamu kuna Waislamu wanaoishi pasina Uislamu. Kuna Waislamu wanaoishi wakifikiria na kudhania kuwa wana Uislamu katika maisha yao, lakini hakika wao na Uislamu ni baina al-mashriqi wal maghrib. Haiyumkini akawa mtu Muislamu anategemea hirizi. Haiyumkini mtu akawa Muislamu anategemea ramli. Haiyumkini mtu akawa Muislamu anafuga majini. Haiyumkini mtu akawa Muislamu anashiriki kwenye uchawi, pengine ni mwanachama mfuasi wa uchawi. Haiyumkini mtu akawa Muislamu anaabudu vinyamkera na vinavyofanana na hivyo. Haya ndugu zangu ni miongoni mwa matelezo makubwa yaliyo katika maisha ya wengi katika watu ambao wanajisema ni Waislamu katika zama tulizo nazo. Tuna watu wanaishi katika ushirikina uliochupa mipaka, ushirikina ambao hakika umeenda kupoteza wengi miongoni mwa waja wa Allah tabaraka wa taala. Ni juu yetu sisi kuhakikisha tunaisoma Tauhidul Khalis ambayo tumeona kuwa ndio msingi mkuu wa itikadi ya Uislamu. Hawezi mtu akaishi ndani ya Uislamu akiwa anamshirikisha kwa namna yeyote Allah tabaraka wa taala. Walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Muhammad, tunaleta wahi kwako na wahi huu tulipeleka kwa mitume waliokuwa kabla yako. Ukithubutu kushirikisha wewe Muhammad kama Muhammad, la yahbatanna amalu, matendo yako yote yataharibika. Haya anaambiwa mtu ambaye ni kiumbe bora kuliko wote tangu Allah amemuumba Adam mpaka kiyama kitasimama. Akishirikisha kwa namna yeyote, ibada zake zote zitaharibika. Itakuwa seuze mimi na wewe. Akasema Allah tabaraka wa taala, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, lau watashirikisha kwa namna yeyote yataharibika, zitaharibika ibada zote walizokuwa wanazifanya. Shirki ndugu zangu ni matendo yanayoharibu, yanayoteketeza ibada za mja, matendo mema ya mja mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ni juu yetu kuhakikisha tunajiweka mbali na ushirikina. Tunaupiga vita ushirikina, tunawapiga vita washirikina, hata kama watakuwa wamevaa kanzu mfano nilivyovaa mimi, hata kama watakuwa na malemba makubwa. Hatuwezi ongozwa na washirikina, swalishwa na washirikina kwa namna yeyote ile. Ni juu yetu kuhakikisha tunakataa. Muda mwingine watu inawashika unyonge, wanamkuta mtu ni kiongozi, mpiga ramli, mchora nazi, mtabiria nyota za watu, mfugaji wa majini. Watu wanaogopwa kurogwa na mtu huyu. Ya akhi alkarim, ogopa vyovyote utavyoogopa uchawi, Lakini iko siku utaondoka katika hii dunia. Ni mara 200 ukasimama kwenye ukweli, kwa sababu maisha ya mwanadamu vyovyote itakavyokuwa, vyovyote itakavyokuwa, atakufa. Jibril alayhi salam alimwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi utakavyoishi, lakini jua iko siku utakufa. Iko siku utakufa. Ukisalimika kufa kwa uchawi utakufa kwa ajali. Ukisalimika kufa kwa ajali utakufa kwa maradhi. Vyovyote utakufa, hakuna namna nyingine. Kilichochema na bora kwa muumini mpwekeshaji wa Allah tabaraka wa taala, kuikamata kiukweli tauhidul khalis. Ukishika kwa ukweli, Allah atakulinda na kila baya, Allah atakusalimisha na kila shari. Amman yujibu almudhtarra idha da'ahu wa yakshifu su. Huu ni Uislamu ndugu zangu, lakini Uislamu unatukataza sisi alla naftakhira binasabin, unatukataza kujifakharisha kwa nasabu za makabila yetu. Sote sisi ni Waislamu, ndani ya Uislamu ni ndugu moja. Waweza kukuta watu katika dunia ya leo wanadai wao ni Waislamu, bado wamelala katika ushirikina, katika ukafiri wa kujinasibisha na makabila yao, wa kujifaharisha na makabila yao. Kabila lake ni bora kuliko chochote. Hakuna kilicho bora kwa mwanadamu ila ni Uislamu baada ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anatukumbusha ndani ya kitabu chake kitukufu, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu, sawa muwe mmemwamini Allah mjamwamini Allah, jueni na tambueni sisi tumekuumbeni kike na kiume, tukajalia kati yenu baina yenu mataifa na makabila, mjifaharishe, mjione kuwa ndio wabora watukufu. La, litaarafu, pate tu tambuana kwamba yule ni Mtanzania na yule ni Mkenya, lakini hakuna bora ya Mtanzania wala bora ya Mkenya mbele ya Allah tabaraka wa taala ila yule anayemcha Allah tabaraka wa taala. Hakuna ubora kati ya ugogo na umatumbi ila yule anayemcha Allah tabaraka wa taala. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora ni yule anayemcha Allah tabaraka wa taala. Hauwezi ukampata mcha Mungu ayuha alahibba nje ya Uislamu, hauwezi. Huwezi ukampata mtu aliyemcha Mungu mbele yake Allah tabaraka wa taala kwa vipimo vya ucha Mungu kwa mujibu wa Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nje ya Uislamu huwezi mpata. Anawezaje kukwambia mtu yeye mcha Mungu anaabudu mwanadamu kinyume na Allah tabaraka wa taala? Anawezaje mtu kukwambia yeye mcha Mungu wakati amemjalia Allah ni Allah ni Mungu mwenye mtoto, amemjalia Allah katika nafsi tatu? Yawezekanaje kukwambia mcha Mungu? Anawezaje mtu kukwambia mcha Mungu anaabudu sanamu, anaisujudia sanamu, anaitegemea sanamu? Anawezaje kukwambia mtu mcha Mungu Yahudi? Anawezaje kukwambia mtu mcha Mungu mshirikina asiye na dini, mpagani? Unampata mcha Mungu kwa mujibu wa Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dakhil alislami wala kharija, ndani ya Uislamu na wala si nje. Sasa Allah anasema inna akramakum inda Allahi atqakum. Asiishi mtu Muislamu akajifaharisha na tamaduni za kabila lake. Kuna watu leo hawajifaharishi kiuwazi, lakini ukiwazunguruka mlango wa nyuma unawakuta hivyo. Anatoka Muislamu anaenda chumbia ndani ya nyumba yake, anaanza kuambiwa sisi kabila fulani tuna hivi, tuna hivi, tuna hivi.
Mimi nimekuja chumbia kwako kwa Uislamu, sijaja chumbia kwa Unyamwezi, kwa Umakonde, kwa Uzaramo. Nimekuja chumbia kwa Uislamu. Ulete Uislamu hapa utuambie unatuelezaje taratibu za mtu kuposa nyumbani kwa mtu. Wanauchukua watu Uislamu wanauweka pembeni, wala hauna nafasi. Wanavuta mila za makabila yao ndio wanaziweka hapo. Wanaanza kuusimanga Uislamu na kuukanyaga. Muislamu anadai Muislamu, mke wake anadai ni Muislamu, binti aliyemzaa pia ni Muislamu, anayekuja kuoa ni kijana Muislamu. Uislamu unawekwa pembeni, anaambiwa mahari ya binti ambayo ndio Uislamu shilingi 100,000. Baada ya mahari ya binti 100,000 kuna mkaja wa mama shilingi 1,000,000. Kuna kikoi mkongojo wa babu shilingi 500,000. Kuna mkaja wa baba shilingi 1.5 milioni. Tunataka utuletee jembe, magambuti, panga, fyekeo, kana kwamba chumbani walioana wanaenda lima, wanaenda fyeka, wanaenda fanya kitu gani na haya mapanga. Hivi vitu vyote ambavyo ndio dini, ndio kabila la mtu, vinakwenda thamani yake inafika milioni 3, lakini dini ya Uislamu ambayo ni mahari shilingi 100,000. Kisha mtu anasema mimi ni Muislamu. Hana Uislamu katika maisha yake zaidi ya kufuata matamaduni, mamila yaliyo kinyume na Uislamu. Amezuga watu kuwa kaingia kwenye Uislamu, lakini kumbe bado ana mila, ana culture zilizo kinyume na Uislamu. Hawezi mtu kuwa Muislamu baada ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, nembo yake kuu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akija mtu posa nyumbani kwake, anarudi kwa mtume wa Allah ambaye alikuwa na Fatima, alikuwa na Zainab, alikuwa na Ruqayya, alikuwa na Ummu Kulthum. Mabinti zake hao alipowaozesha, aliwaozeshaje? Atarudi kwa huyu, atatazama, na kwa sababu Qur'ani inamwamrisha, Uislamu unamwamrisha, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa kwenu mtume wa Allah ni kiigo chema. Unaanza urasimu hapa sasa, jambo ambalo mtu angeweza kuja siku moja akaongea na baba, pengine kijana mwenyewe ajulikanwa na huyu mzee vizuri kabisa, anajua tabia yake, anajua dini yake, kila kitu. Yanaanza kuvutwa mambo, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa sita. Hawa vijana wawili imani zao ziko chini, Uislamu wenyewe ndio huu wa kuungaunga na super glue. Wanakutana, hawakutani kiuwazi, wanakutana wanapelekana huko machakani. Mwisho wa siku mtoto binti wa kike anaanza onekana anakula embe, anakula udongo, ndio watu wanatahamaki, wengine wanakimbilia waozesha mabinti zao wakiwa wajawazito. Sababu kubwa ni watu kusema wanao Uislamu, lakini Uislamu uko mbali na wao. Ni lazima watu waushike Uislamu ikiwa wamekubali na wameuamini Uislamu. Uishi Uislamu, Uislamu ndio kila kitu, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akakumbusha kwetu, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kichwa kichwa, jumla. Achaneni na tamaduni za makabila yenu, achaneni na mila za makabila yenu, zikimbieni desturi za makabila yenu. Kila kitu chenu ndani ya Uislamu kiwe ni Uislamu tu, halafu uone kama kuna machafu yatatokea. Ndani ya Uislamu mtu aweza posa sasa hivi na akaozeshwa, wala iangaliwi mpaka kesho, kesho kutwa. Sasa hivi tunamkiri mtu tabia yake ni njema, ana dini iliyo sawasawa, binti yetu kamkubali, hatujamburuza, tunamwambia tunakuozesheni, biashara inakwisha. Leo yamekuwa ni mambo ya tafakhur, watu Wakayaandaa maharusi, maharusi yaliyobeba magharama makubwa. Harusi moja inafika mpaka milioni 25 za Kitanzania. Barakatun nikahi aisaruha muuna, ndoa yenye baraka katika Uislamu, kwenye mila na tamaduni za Uislamu, ni ile ndoa yenye gharama nafuu, mahari yake nafuu, gharama zake nafuu. Mnawaozesha watu kwa ndoa ya milioni 30, halafu wakijaishi baada ya siku 7 za fungate wanatafuta pesa ya kwenda nunua kitunguu cha kuungia mchuzi wao. Tuna shida kubwa sana katika akili zetu katika kuufahamu Uislamu. Uislamu ndugu zangu ni dini ambayo inawataka watu waache kujifaharisha na tamaduni nyingine na mamila mengine. Haya mambo tunatolea mfano wa harusi, lakini rudi kwenye misiba. Mila ya Uislamu, tamaduni za Uislamu, dini ya Uislamu inatufundisha mtu akifiwa, jamaa wa karibu wa pembeni watengeneze chakula wampelekee mfiwa, wakamliwaze. Ni kitu kizito sana mtu ambaye ameondokewa na mwanae, kaondokewa na mumewe, kaondokewa na mkewe, ameondokewa na mzazi wake, maiti iko ndani bado, yeye mwanadamu na wanadamu wake unamtaka ale, atoke katika hali ya kuhuzunika aende akakae anatengeneza chakula, ni vigumu, vigumu. Haya yametokea katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Alipokufa Jaafar ibn Abdul Muttalib, aliwaambia masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, isna'u li ahli Jaafar ta'aman, watengenezeni watu wa Jaafar chakula. Fa innahum atahum amran yushghiluhum, wamefikwa na jambo ambalo hakika limewashughulisha, ni vigumu kuingia jikoni. Waislamu wameacha tamaduni ya Uislamu, wameuacha Uislamu leo. Tunakatazwa katika Uislamu sisi kujifaharisha kwa nasab, kujifaharisha kwa chochote kilicho nje na Uislamu. Mtu anakwambia haiwezekani nikamzika baba yangu, nikamzika mama yangu, haiwezekani nimzike mke wangu, haiwezekani nimzike mume wangu, mtoto wangu bila watu kula. Wakati utandawazi haujakuwa ambavyo umekuwa leo, nyuma huko wazee wetu wao fahari yao walikuwa wanatengeneza uji na maharage. Ukienda vijijini, wazee wetu wa vijijini, hii mila ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio walikuwa wanaifuata, na bila shaka mpaka leo vijijini watu wanachukua chakula makwao wanaleta sehemu ya wafiwa. Lakini mijini tulitoka kwenye uji na maharage, leo hii tunawaona Mayahudi na Manasara wanaungurumisha shaba, na sisi tunaweka mashaba. Yani msibani kama vile wako watu kwenye sherehe, na watu wanakwambia angalia. Wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Uislamu unafundisha asri'u bil janaza, fanyeni haraka kwenda zika maiti. Tushaweka maiti hapo, maiti kakoshwa, kavikwa sanda, anasubiria kwanza watu wale biriani lao, anasubiria watu wale pilau lao. Subirieni kwanza watu wapate karamu. Tunaendesha karamu kwa muda wa saa nzima na nusu kwa mujibu wa uwalwatani ambao upo hapa, vile watu walivyo wengi. Maiti imebakia pale na kila mmoja anasema juu ya ile maiti. Wanaomsema kwa kheri marehemu yule wanamsema, wanaomsema kwa shari pia wanamsema. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo ndio Uislamu, kimbilieni zika maiti. Kama ni kuna kheri muishieni kheri zake, na kama kuna shari muepusheni na mazingira ya vinywa vya wanadamu duniani. Maiti iko pale, kwanza lipakuliwe biriani, ipakuliwe pilau. Unauona msiba umetoka katika mandhari ya watu kuhuzunika, kusikitika, ameondoka mtu ambaye alikuwa ana nguvu, anaongea, ana hivi na hivi. Namna gani watu wanawaidhika na marehemu yule? Kimeondoka, yani imekuja furaha. Kila mmoja yani, ongeza ndimu hapa, ongeza sambaru, fanya hivi, fanya vile.
Haya ndiyo mambo tunaishi nayo ndugu zangu, na watu wanatafakhar. Hey, alivyokufa baba yangu, mama yangu, mjomba wangu, nani yangu, nilipika yani biriani kilo 200. Ya akhi, unatafakhar na kujivua Uislamu? Unatafakhar na kuukandia Uislamu? Unafikiria kuna faida na thawabu unazipata wewe kwa kupikia wewe mfiwa, unapikia watu kwenye msiba wako? Shairi gani ambayo umeiona kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kupika chakula kuwapa watu ambao wao wanatakiwa wakupe msibani? Wapi mafunzo hayo umeyapata? Usiseme tu mimi nimeona shehe fulani anafanya. Shehe fulani sio dini ndugu yangu katika imani. Dini hii ni Qur'ani na Sunna. Na wewe utaulizwa juu ya Qur'ani na Sunna, hautaulizwa juu ya shehe fulani, bali huyo shekhe na mimi na mwingine tutakukimbia. Kwani wewe hujui Allah mtukufu anasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi? Haujui hivyo? Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini inayotufundisha an yuslima almuslimuna, kujisalimisha Waislamu na kuwasalimisha Waislamu wenzao na kila yale yanayoudhi na kukera, yanayoumiza na kuharibu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzake kwa mkono wake na ulimi wake. Unapoishi ndugu zako Waislamu waliokuzunguruka, hakikisha kinywa chako, mdomo wako unawasalimisha na shari za maneno yako. Hakikisha mikono yako, matendo yako yanawasalimisha na shari. Dunia ya leo tunaishi na makovu na maumivu mengi ya kutendeana baina yetu. Unakuta huyu ana mgogoro na huyu, yule ana mgogoro na yule. Sababu nini? Sababu Muislamu mwenzangu huyu kanidhulumu, Muislamu mwenzangu huyu kanitusi. Tunatukanana, tunakejeliana, tunasimangana, tunafitiniana, tunaharibiana mahusiano kwa kiwango kisicho na mfano. Wallahi huwezi amini kama wanayoyatenda haya ni watu waliojisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala. Muislamu anaona fahari kumkera, kumuudhi Muislamu mwenzake, kumtia katika majonzi, katika huzuni Muislamu mwenzake. Muislamu leo anaishi katika mazingira ya kumtesa Muislamu mwenzake, kakosa uaminifu. Tunao Waislamu wenzetu wengi maskini ya Mungu, mikono yao, vinywa vyao vimeshindwa salimisha Waislamu wenzao. Aweza kuja na maneno matamu, naomba uniazime, nikopeshe na shida 1 2 3, ukinipa 10,000 baada ya siku 3 nitakurudishia. Leo ni mwaka wa tatu, leo ni mwaka wa tatu, wala maneno hana, sijapata, sijapata, hajapata. Lakini mwangalia saa aliyoinunua juzi, ameinunua shilingi 50,000, hajapata 10,000 ya kukulipa. Hajapata. Angalia nguo aliyovaa, amenunua siku 10 zilizopita, kainunua shilingi 100,000, hajapata 10,000 ya kukupa. Hajapata. Kanunua simu siku 20 zilizopita, pengine mwezi uliopita alipopokea mshahara wake 450,000, hajapata 10,000 ya kukulipa. Tunaishi hivi. Bali wengine na maneno, fanya chochote utakachofanya, mimi ndio sijapata. Hivyo manake yeye ndio kila kitu. Ya akhi, wewe Muislamu gani ndugu yangu katika imani? Unawezaje ishi maisha ya kutesa Waislamu wenzako? Muislamu mwingine waweza kuta anaishi na mfanyakazi nyumbani kwake, maybe Muislamu mwenzake anamnyanyasa, anamsimanga. Maskini ya Mungu, huyu binti mfanyakazi, kikombe kikiteleza kwenye mikono yake, sahani na kukata kwenye mshahara. Mshahara unaomlipa bei gani? Unampa mshahara wa shilingi 50,000. Igawanye 50,000 kwa 30, ambazo ndizo siku zinazojenga, zinazotengeneza mwezi. Halafu we uone huyu mtu ametoka kijijini, pengine alishazaa kule kaacha mtoto watoto, Pengine ameacha wazazi wanaotegemea anachokipata awape. Unaenda mkata kwenye mshahara wake wa 50,000, sahani ambayo unadai ulinunua 12,000. Kwa mwezi mmoja alivunja sahani akavunja kikombe, unamkata 20,000, kabakiwa na shilingi 30,000 mkononi. Igawanye 30,000 na 30 ni sawa kila siku aliamka 11 alfajiri nyumbani kwako ukamlaza saa 3 saa 4 usiku kwa shilingi 1,000 ya akhi. 1,000. Halafu unaswali Allahu Akbar. Halafu unasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Qul hal nunabbiukum bil ahsanina amala. Haya, waambie Muhammad nikujulishani juu ya watu ambao yataenda kombo matendo yao kesho yaumul qiyama. Mwingine huo mshahara wenyewe mpaka ampe mfanyakazi wake, wala hampi tarehe 30, anampa tarehe 40, tarehe 50, na muda mwingine na masimango juu. Anaishi na mtu ambaye ni muhimu kwake, lakini yeye anahisi hana umuhimu wa aina yoyote. Na mimi nakwambieni ndugu zangu, usije ukajiona wewe ni bosi mbele ya mfanyakazi wako wa ndani. Usije ukajiona wewe ni bosi mbele ya mfanyakazi wako uliyemwajiri popote. Tambua wewe ni bosi kwa nafasi yako kama bosi, na yeye ni bosi kwa nafasi yake kama bosi. Lau asingelikuwa bosi mtu huyu, majukumu ambayo umemtaka ayatende kwako ungeweza yafanya mwenyewe, lakini yamekushinda. Umemtafuta bosi huyu mwenye uwezo wa kuyatenda haya, ndio umempa ayatende. Ishi na mfanyakazi wako ukitambua kuwa wewe ni bosi kwa nafasi yako na yeye ni bosi kwa nafasi yake. Kila mmoja amheshimu bosi mwenzake kwa nafasi aliyonayo. Usiishi Muislamu unadhalilisha watu. Usiishi Muislamu unasimanga watu, unatesa watu. Muislamu sifa yake kuu popote alipo, yeye anasalimisha kwa mikono yake, kwa viungo vyake vya mwili, kwa mdomo wake Waislamu wenzake na wasio Waislamu. Muislamu siku zote mbele ya wanajamii ni nembo iliyo bora na wala si nembo iliyo mbaya. Muislamu alipo atakikana utangaza Uislamu kwa matendo yake na maneno yake. Muislamu asiuchafue Uislamu kwa matendo na maneno. Watu wakasema ikiwa Uislamu wenyewe ndio matendo haya, siwezi kuwa Muislamu. Uislamu haulinganii matendo mabaya. Uislamu unalingania matendo yaliyo mazuri. Jipambe na mazuri, tamka yaliyo mazuri mbele ya Waislamu wenzako na wanajamii wanaokuzunguruka. Ndugu zangu katika imani, Muislamu atakikana kuwa ni mwenye huruma na Waislamu wenzake, awe na msimamo mkali mno na wasiokuwa Waislamu. Dunia ya leo mambo yamekuwa vice versa. Muislamu ni ashiddau ala almuslimina. Muislamu ana msimamo mkali mno, ana roho ngumu mno, ana maamuzi magumu mno, ana njama mbaya mno kwa Waislamu wenzake. Wanakaa watu Waislamu kwenye vikao vyao ambavyo wanafikiri hawajulikanwi, lakini Allamul Ghuyub anajua namna gani wanavyopanga njama za kuangamiza Waislamu wenzao, namna gani wanavyopanga njama za kuangamiza yale mambo yanayoonekana ya Kiislamu yanaenda. Dunia ya leo ndugu zangu, waweze kuta watu wamekaa wanaijadili taasisi ya Kiislamu iharibikiwe, wanajadili chombo cha Kiislamu kifungiwe. Haya ni mambo ya kawaida ndugu zangu katika dunia tunayoishi nayo leo. Uislamu ule ambao aliishi nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam miaka 1444 iliyopita, wakajipamba nao masahaba mpaka Umar Abdul Khattab anakuambia kunna qauman adhilla, si tulikuwa watu madhalili, madhaifu, mahohe hahe, hatuna mbele wala nyuma, kila mmoja anatuonea, anatunyanyasa, anatukejeli. Fa'azzana Allahu bilislami, Allah akatupa nguvu kwa Uislamu, Allah akatupa utukufu kwa Uislamu, Allah akatupa ushindi kwa Uislamu, Allah akatupa uongozi kwa Uislamu.
Famahma btaghaina al-izzata bighairihi adhallana Allah. Popote, muda wowote, siku yoyote, tukitafuta utukufu kinyume na Uislamu, hakuna tutakachokipata isipokuwa ni Allah kutuweka katika hali ya udhalili. Watu wanatafuta utukufu katika mazingira yaliyo kinyume na Uislamu. Wamekosa huruma, mapenzi, kujali, kusaidia Waislamu wenzao. Anapanga mtu namna gani anaweza tesa Muislamu mwenzake, namna gani anaweza didimiza Muislamu mwenzake, halafu anakuja anakuambia mimi Muislamu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akhiran ayuha alahibba, langu la mwisho ndugu zangu katika imani, ni juu yetu kuhakikisha huu Uislamu tulioukubali na kuuamini tunaishi katika maisha ya kuulingania. Alislamu dinu da'wa, Uislamu ni dini ya kulingania. Mwanadamu katika hii dunia ni kiumbe ambaye anaugua na kupona. Haugui maradhi ya malaria, haugui maradhi ya hivi na vile, anaugua ndani ya moyo wake kukosa imani ya Allah. Akikosa imani ya Allah anatakiwa akumbushwe, ndiyo tiba. Akijawa na imani ya Allah, alhamdulillah, amesalimika na maradhi, utamwona anatenda yaliyo mema. Dunia ya leo, maovu katika maisha yetu yamekuwa ni mema na mema yamekuwa ni maovu. Halali katika maisha yetu zimekuwa ni haramu na haramu zimekuwa ni halali. Wanazini watu wala watu hawajali, wala watu hawashangai. Waweza kuta binti anaziniwa na watu umri wake ni miaka 14, 15, tena na mibaba mikubwa, wala hakuna mwanajamii anashangaa. Lakini baba wa huyo binti aamue kumuozesha huyo binti ndoa ya halali, dunia nzima itapiga kelele. Anamuozesha mtoto mdogo. Wakati anaziniwa watu wote wako kimya, wanaona kawaida. Ndiyo dunia tunayoishi nayo leo, dunia inayoshangaa halali inapotaka tendwa, wala haishangai haramu inayotendwa. Hii dunia ndugu zangu, unaweza ukashangaliwa, watu wakakushangaa kwa kuonekana unaiona pombe ni kitu kibaya. Dunia hii ndugu zangu, inatakikana kuhakikisha tunavaa uwajibu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya katika kiwango kisicho na mfano, katika namna isiyo na kuchoka, usiku na mchana. Allah tabaraka wa taala anasema, kul hadhihi sabili, Muhammad, waambie watu wako, Uislamu huu ndio njia yangu mimi, ndio njia yangu mimi Muhammad. Ad'u ila Allahi ala basiratin, ninaulingania huu Uislamu kwa Allah tabaraka wa taala nikiwa na elimu, nikiwa na hoja zenye mashiko. Ana waman ittabaani, sio mimi peke yangu Muhammad, na wale wote ambao ni wafuasi wenye kunifuata mimi. Mimi ninayeongea na wewe unayenisikiliza na mwingine atakayesikia, sote tunawajibika kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Akasema Allah tabaraka wa taala mwisho kabisa, wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Muhammad, waambie utakasifu ni wa Allah na wala mimi Muhammad si katika washirikina. Ni juu yetu kuhakikisha tunauvaa Uislamu kiukamilifu, tunauishi Uislamu kiukamilifu, tunausoma Uislamu kiukamilifu. Tuusomeni Uislamu kwa itikadi yake sahihi ambayo ndiyo msingi mkuu wa hii dini. Tuusomeni Uislamu kwa alama na nembo yake kuu ya kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuusomeni Uislamu ili tuweze pata elimu ambayo itatuweka na ujinga wa kutoitambua dini hii. Haya ndiyo mambo aliyotuamrisha Allah tabaraka wa taala, akayaishi na kuyafundisha na kuyawajibisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama sisi tunakiri ni Waislamu, ni juu yetu kuhakikisha tunauishi Uislamu, tunauvaa Uislamu, tunautekeleza Uislamu vile unavyotaka, na tumuombe Allah tabaraka wa taala mwisho wa siku akituchukua atuchukue hali ya kuwa ni Waislamu. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba kama ilivyo ada yetu, tunakuomba katika namna ya kudhalilika kwako na kutafuta huruma ya kweli itokayo kwako, umpe nguvu na uwezo wa kuongoza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu Hassan, ya Rabbi mkinge na maadui, muwafikishe awatendee wa Tanzania yale ambayo yana maslahi na wao. Ya Rabbi mjalie yeye kama rais iwe ni chachu ya uwepesi ya maisha yaliyo mazuri kwa Watanzania na wala si maisha magumu. Ya Rabbi mjalie rais huyu awe ni sababu ya kusimamia maslahi ya Watanzania ambayo yatasababisha gharama za mafuta zishuke chini, gharama za vyakula zishuke chini, gharama za maisha yao yote kwa ujumla ziwe chini, ambazo zitakuwa zinaendana sambamba na pato ambalo wewe Allah wawaruzuku waja wako hawa. Ya Rabbi tunakuomba kwa mapenzi na huruma, mpe nguvu makamu wa rais anayemsaidia rais, lakini mwezeshe taufiki waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuwa ni mwenye kutenda katika yale ambayo yataweza kuleta tija kwa Watanzania kwa kumsaidia rais. Lakini kadhalika kwa namna ya pekee tunakuomba kadhalika, kwa sababu tunaishi katika nchi ambayo imeungana na nchi nyingine, mpe nguvu rais wa Zanzibar, mwezeshe atende yale ambayo yanatija na Wazanzibari. Muepushe ya Rabbi na watu wote wanaomfanyia chuki, husda, khiana na yote ambayo yana lengo baya la kuharibu, kuleta machafuko ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Yeyote anayeikusudia shari Tanzania, ya Rabbi mzuilie mipakani, wala usimuingize ndani ya nchi yetu. Tuishi kwa amani na tuondoke katika dunia hii kwa amani. Tupe uwezo wa kukuabudu wewe, na mwisho ya Rabbi jalia Tanzania iwe ni nchi yenye Waislamu wenye kukuabudu wewe na kujiweka mbali na kukushirikisha wewe kwa namna yeyote ile. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir li ahli alqubur min almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat birahmatika ya azizu ya ghaffar. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.